Tumezungumza jana hapa Nurdin kwamba iwapo Kassim Majaliwa mbunge wa Ruangwa atafanikiwa au atapata fursa nyingine ya kuteuliwa, maana yake ataingia katika historia ya kuwa mtu wa pili kutoka kipindi kimoja cha awamu ya uongozi kuendelea katika kipindi cha pili cha awamu ya uongozi, akiwa atakuwa amefuata nyayo za Frederick Tluway Sumaye katika vipindi viwili vya awamu ya tatu ya uongozi pale chini ya Rais Benjamin Mkapa alivyofanikiwa au alivyopata fursa ya kutoka kipindi kimoja kwenda kipindi cha pili.
Naam.
Na hapa mtazamaji, tunaungana na wabunge wawili. Mmoja ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tabora, anaitwa Jacqueline Kainja, na vile vile tunaye mbunge wa jimbo kutoka jimbo la Muleba Kaskazini, anaitwa Charles Mwijage. Karibuni.
Asante sana. Asante sana.
Naam, nikianza na Charles Mwijage, unarejea katika bunge hili, hiki ni kipindi cha tatu sasa.
Ndio.
Naam. Unarudi hapa, umeaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Wewe binafsi unaonaje hili, lakini Chama cha Mapinduzi kikiwa kimepata ushindi mkubwa, unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa kupata kile nilichokitegemea. Yaani ukiwa na matumaini ya kupata kitu kwa kipata, basi roho yako inasuhuzika.
Naam. Na ushindi mkubwa wa CCM ukiwemo mwenyewe, manake ni mmoja wa washindi, na tunavyohesabu ushindi manake wewe ni umechangia kwa kampeni ulizopiga. Hii kwa mawazo yako inaweza kuwa imechangiwa na nini?
Ushindi wa safari hii au matokeo haya ambayo Mheshimiwa Rais ameshinda kwa kiasi kikubwa, lakini wabunge wameshinda kwa wastani mzuri na wabunge wengi wa CCM ni kura za matumaini. Yaani utekelezaji wa ilani 15-20 yale yaliyotekelezwa. Sasa ilipofika fursa ya CCM kusimama kwenye majukwaa kuambia tutatenda zaidi ya hivi, kwa hiyo wananchi kwa matumaini wakaamua kuipeleka CCM madarakani. Na nikinukuu kauli za Mheshimiwa Rais akasema, hapa nilikuwa sijaanza kazi, sasa nakwenda kuanza kazi. Sasa ile kuwaaminisha watu, mtu uliyempa zahanati moja kwamba nitafanya zaidi, sasa anategemea kituo cha afya. Kwa hiyo yale matendo kwamba mlikuwa mnatembea barabara za vumbi, sasa itakuwa rami tupu, kwamba meli zenu zilizopotea miaka 30 40 zitarudi. Yale matumaini, hizi ni kura za matumaini. Watu wana imani kubwa, wameijenga matumaini makubwa. Ndo kisa, ndo siri kubwa ya kura hizi, ndo siri kubwa ya ushindi wa CCM, kwamba mbunge wa CCM atakwenda atapeleka hoja kwa nani? Kwa yule aliyesema nitatenda zaidi. Kwa hiyo watu kwa mtazamo huo, kwa matumaini hayo, wakatoa kura hizi ambazo umeziona.
Kuna wakati fulani katibu mkuu wa CCM alizungumza, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, wakati rais mteule akikabidhiwa hati ya ushindi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwamba hizi kura, ushindi huu wa Chama cha Mapinduzi ni deni kubwa ambalo maana kama kuna kilima cha kutekeleza sasa. Unakionaje hiki kilima?
Niseme mimi nimekuwa mbunge kipindi cha tatu na kwenda sasa, na yale yaliyozungumzwa, zile ahadi tulizotoa, kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba atatenda zaidi, yani kama ni barabara atatengeneza zaidi, lakini mimi kama ni sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya miundombinu katika jimbo langu imetekelezwa vizuri. Kwa hiyo nitatekeleza zaidi. Hata ukiniamsha saa 9 usiku nitakueleza katika kata zangu 18, vijiji 64, vitongoji 279, nitakueleza nitatenda nini katika kila hatua. Kwa hiyo hiki kilima mimi nakiona kama mteremko. Kama ni kupanda basi napanda kwa raha zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakijua, ni kitu ambacho nakijua.
Tutarejea kwako Mwijage. Sasa twende kwa mbunge wa viti maalum, anatokea mkoa wa Tabora, Jacqueline Kainja, kama nilivyodokeza awali. Yeye ni mara ya kwanza anaingia hapa bungeni. Kitu gani unaweza ukasema kwamba ulivyoingia hapa bungeni, kitu gani kimekuvutia? Pengine ukiingia mpaka ukumbi ule wakati unakwenda kuapishwa, kitu gani ambacho unasema hiki kwa kweli nimesikia roho yangu hivi kama kwanza, yani ulijisikiaje ulipoingia?
Asante.
Kwanza kabisa binafsi nilivyoingia nilifurahi kwa sababu unaona wanachama wenzako, bunge lina wanachama wenzako wengi sana ambao unaweza ukafanya nao kwa kazi kwa ukaribu, tofauti kama wangekuwa ni wengi wa chama cha upinzani, tofauti na ambacho niko nacho mimi. Kwa hilo kwanza ni moja kubwa ambalo limenipa ujasiri na kunipa nguvu kwamba nitapata support ya kutosha.
Lakini Jacqueline, hapo hapo umeingia kwa mara ya kwanza, unasema kwamba unatarajia zaidi kuungwa mkono na wengineo. Majukumu sio mepesi, hasa katika nafasi hizi za ubunge wa viti maalum na hata pia kwa wabunge wa kuchaguliwa kama Mwijage ambaye sasa amerejea kwa mara ya tatu. Unahisi yale ambayo uliyasema huko na kusababisha uweze kushinda yanatekelezeka kwa urahisi wa kiwango kipi?
Yatatekelezeka kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu tayari sisi kama chama na tumetoa ahadi na wananchi wametuamini, wametupa kura za kutosha. Kwa Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, kwa zile ahadi tulizotoa kwa wananchi wetu, na imani serikali itatutekelezea kuweza kuyajumuika kwa wananchi wetu.
Unatokea Tabora, miongoni mwa mikoa ambayo ipo pembezoni pembezoni hivi na imekuwa ina kadhia nyingi hasa kwa wanawake. Nini ambacho unahisi kwamba cha kwanza unatakiwa ukifanye ili wanawake wa Tabora wajihisi fahari ya kuona kwamba tuna mbunge wetu pale Dodoma?
Cha kwanza kabisa ni kuinua uchumi wa wanawake, kwa sababu swala la barabara, zahanati, maji hayo yametekelezeka katika awamu iliyopita. Cha msingi tunachokitazamia sisi ni kuinua uchumi wa wanawake, uchumi wa wanatabora, ili mambo mengine sasa yaweze kwenda sawa.
Ni kwa namna gani unainuka huo uchumi utaweza kuinua kwa hawa wanawake?
Uchumi huu ambao tutauinua kwa wanawake ambao ni wanawake wa Tabora, tutafanya vikundi ambavyo tutatengeneza ujasiriamali, tutawawezesha mikopo midogo midogo, baadaye tutaona mikopo inakuwaje, wanaweza kuikuza kiasi gani, baadaye tutaanza kuwaongezea na kuhakikisha mikopo inawafikia kiurahisi na kuwapa mafunzo ya ujasiriamali, kuwapa elimu ya kuweza kujikimu kimaisha, kujitambua wanawake, kujisimamia, kuweza kusimamia rasilimali ambazo wako nazo ziweze kuzaa matunda. Ndio.
Mwijage, turudi kwako. Miaka 10 na sasa unakwenda mitano mingine
Mitano tena.
mitano tena ili kufanya 15. Wale wananchi wa kule Muleba watarajie kwanza Mwijage mpya ama Mwijage tu yule yule, lakini atakuwa amechangamka kidogo?
Ya ni Mwijage yule yule mtendakazi kama wao wanavyoniita Ekikwatampisi, yaani kijana mwenye nguvu ambaye anakamata chui. Sasa chui wetu sisi ni mashule, ni zahanati, ni kipato. Kama tunavyosema kwetu 2025 Muleba Kaskazini, maendeleo ya watu. Na maendeleo ya watu ni elimu, afya na kipato. Sasa kipato mambo yamekwisha. Kama anavyosema Rais wa Uganda, Mwenyezi Mungu huleta mvua, binadamu hukinga maji. Barabara zimeshatengenezwa, meli zimeletwa. Juzi nimepewa meli ya Clarias. Tutasomba mazao, wananchi walime, tuende kuuza bidhaa Kenya, Uganda, tuweze kuuza bidhaa, tuweze kuuza Dar es Salaam. Kwa hiyo elimu, kipato na afya ndo mambo ambayo wanapaswa wategemee. Tunaendeleza kazi. Sisi tunaendeleza kazi. Kwetu hakuna jipya. Kazi imefanyika na tunaendeleza kazi zaidi.
Kwa ni miaka 5 mingine, mwenyewe umesema mitano tena ambayo ni ya kazi, na moja kauli mbiu imekuwa ikisema kwamba kazi na iendelee. Katika hii kazi iendelee, watu wameona kile ambacho kweli ambacho serikali imekuwa ikihubiri, na kuna wakati watu walikuwa wakikosoa wanasema kuna maendeleo ya vitu zaidi na si maendeleo ya watu. Kwa haya ambayo yanaendelea na ushindi ambao umepatikana, unahisi kwamba tafsiri imekuwa ni tofauti?
Ya haya mambo ni ya kitaalamu. Haya ni mambo ya kitaalamu. Na wale wanaosema ni maendeleo ya watu si maendeleo ya vitu, mimi si waraumu, ni taaluma yao. Bahati nzuri mimi hii ndo taaluma yangu. Nimekupa mfano wa kulembeka, yani mvua kunyesha, nani akinge maji? Sio Mungu aliyeleta mvua. Nimekupa mfano kama barabara imeshatengenezwa, usitegemee kufaidika na barabara kwa kuiangalia. Ni kwamba we angalia mazao yako unayolima yako na soko sehemu gani. Kama meli imekuja, Usitegemee kukaa pale ziwani unaangalia meli, angalia ile meli utaitumia namna gani. Kama kuna mikopo benki, angalia utaitumiaje. Ndiyo hiyo falsafa yenyewe, ndiyo maendeleo ya watu, na hayo mambo yote matatu yanafuatana ili kwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi mkubwa.
Na Mwijage, tutaendelea katika uchumi mkubwa kutoka uchumi wa kati. Tunavyozungumza hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba unavyoona ule msafara na anawasili waziri mkuu Kassim Majaliwa mstaafu.
Waziri Mkuu mstaafu. Naam.
Naam. Waziri mkuu mstaafu Kassim Majaliwa anawasili hapa, na iwapo atapata fursa nyingine hilo tutalijua, ni la kungoja na si muda mrefu sana pale bunge litakapokuwa limeanza kikao chake cha tatu cha mkutano huu wa kwanza wa bunge la 12. Tutajua baadaye kama ni yeye ama ni mwingine, hilo tutalifahamu si muda mrefu sana. Na nikirejea hapa, Mwijage, ulikuwa ukizungumza kuhusu habari ya uchumi wa mkubwa kutoka uchumi wa kati, pengine ulikuwa hujamalizia.
Swala la msingi alivyouliza ndugu yangu hapa ni hii dhana ya watu kusema serikali ya awamu ya tano imewekeza katika vitu badala ya watu. Na mimi nikawahurumia wanaosema hivyo kwa sababu hii si taaluma yao, na nikajibainisha kwamba mimi ni mtaalamu wa shughuli hii, naijua dira ya taifa. Ni kwamba unapozungumza maendeleo ya watu unaongea vitu vitatu vikuu. Unazungumzia afya, unazungumza elimu, unazungumza kipato. Sasa tupimwe katika afya, tupimwe katika elimu. Sasa kipato unawapelekeaje wananchi? Unawapelekea watu kipato kwa kutengeneza miundombinu wezeshi na miundombinu saidizi. Tupimwe katika hilo. Lakini katika ilani hii inayokuja, mojawapo ya malengo ya ilani hii ni kuleta miradi ya kimkakati, flagship project, katika sekta za uzalishaji, productive sector. Mtakuja kuona tunapokuja sasa tunaweka tunazalisha kwa tija kwenye afya, kwenye mifugo, kwenye kilimo, kwenye uvuvi. Na hizi ndo sekta zinazokamata watu walio wengi. Lakini hizi kuzizibua lazima uwe na miundombinu wezeshi. Huwezi kuzalisha maziwa mengi lita milioni 2 Kagera wakati una treni ya kuyasafirisha kuyapeleka sokoni. Kule wanazalisha hakuna soko. Kwa hiyo haya mambo ni swala la uelewa na ni swala la muda. Nitoe mfano mmoja, ni kama kumlaumu dereva aliyekutoa huko Lira Uganda kaskazini anakupeleka Dar es Salaam, umesafiri masaa 72, unashuka Kibaigwa, unamlaumu dereva Dar es Salaam ndio hii kwamba hujui kuendesha. Hakuna. Wewe subiri dereva atakufikisha pale anakokwenda. Lengo letu sisi ni dira ya taifa 2025 kwenda kwenye uchumi wa kati. Sasa wewe usubiri dereva akupeleke tunakokwenda. Sisi tunaokaa na karibu na dereva, sisi wana CCM tunajua tunakokwenda na wananchi watuamini, mambo mazuri zaidi yanakuja. Sio mambo mazuri, mambo mazuri zaidi yanakuja.
Mbunge Mwijage, bahati nzuri kwamba jimbo lako ni kati ya maeneo ambayo mimi binafsi nayafahamu kwa kiwango kizuri.
Ulisoma huko.
Kwa asili jimbo lako ni eneo ambalo lina milima milima na kumekuwepo na changamoto ya barabara kutoka eneo moja kwenda jingine. Ni kwa kiwango gani unaridhika kama unapanda pale unazungumzia ile kitovu cha jimbo lako ambako ni Kamachumu, utapanda mlima, kama unatoka utashuka katika karibu maeneo yote. Umeridhika kwa kiwango gani kuhusu habari za barabara?
Kaijage, na kualika uje utembelee shule yako ya Rutabo ulikosoma. Kwanza utaamini kama umefika, kwa sababu hiyo barabara unayozungumza kutoka Mutwe kwenda mpaka Kamachumu ni ya lami, lami ya kisasa. Kutoka Kamachumu kwenda Kiamarebe ni lami, tumebakiza kilomita 1. Lakini Mheshimiwa Rais alipokuja nilimuomba kwamba atutuwekee lami kutoka Kamachumu kwenda Kanyambogo mpaka Nshamba mpaka Muleba. Mheshimiwa Rais ameshajibu pale pale kwamba atatupa kilomita 50.35. Kwa hiyo upande wa barabara tumekwenda vizuri, lakini mlikuwa mnachota maji Bugonzi kwa ndoo, sasa tunaweka mifumo ya maji. Yani ningekushauri mlete mwanao asome kwenye shule ulikosomea, awe na uelewa kama wa kwako, mambo ni mazuri kuliko jana.
Asante. Turejee kwa Jacqueline, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tabora. Wewe ni mbunge ambaye huna jimbo mahususi, una jimbo kwa maana ya mkoa. Nafasi ya wanawake katika ushiriki katika masuala mbalimbali ikiwemo yani ule mwamko, wewe unauonaje, na kama kuna kazi ya kufanya, kwa maana mwamko wa kushiriki hizi shughuli za kiuchumi ukoje, na kama kuna jambo la kufanya unafikiri kwamba ni lipi, ukiacha tu ule ujasiriamali, pengine unafanya shughuli zingine ndogo ndogo, kushiriki kwenye shughuli kubwa?
Kwanza kabisa kwa mkoa wangu Kama mwamko wa kushiriki katika shughuli kubwa za kiuchumi uko chini, lakini nitajitahidi kukuza. Kwa namna moja, mtu huwezi ukamwambia tu njoo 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 sehemu fulani, lakini lazima umueleweshe, umuelimishe. Ninachotamani ni kuwajengea uwezo wa elimu ya wanawake kuelewa na kujitambua na kujisimamia. Kwa akishapata elimu ya kujielewa, akajitambua nini anatakiwa afanye kwa wanawake wa Tabora, hiyo anaweza akawa ni rahisi yeye kuwa na mwamko wa kwenda sehemu yoyote ile anapoitwa, kama iwe ni kwenda kwenye shughuli za kiuchumi, shughuli zozote zile za maendeleo, kama tu anajua anatakiwa afanye nini. Na hilo ni jukumu langu mimi.
Asante. Nafikiri tumekuwa na wabunge wawili hapa tukizungumza masuala mbalimbali na mjadala kidogo ulikuwa umechangamka. Tulikuwa na Jacqueline Kainja, yeye ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tabora, lakini tumekuwa na mbunge wa Muleba Kaskazini Charles Mwijage. Asanteni sana.
Asante sana Azam.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza hapa mawili matatu kuhusiana na shughuli na mwelekeo wenyewe wa mambo unavyokwenda, na kama ambavyo tumekueleza hii leo, shughuli kubwa hapa ni kujua nani atakuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya tano, ngwe yake ya pili mara baada ya ngwe ya kwanza kuwa Kassim Majaliwa, na punde tulimwona akiwa anaingia hapa kama waziri mkuu mstaafu na msafara wake, na tayari yupo ndani ya ukumbi wa Bunge. Lakini nikueleze tu kwamba jina hilo litatoka Chamwino, wastani wa kilomita kama 35 hivi kutoka hapa katikati ya jiji hadi lije hapa. Kwa hiyo litakapofika ndipo tutajua nani ni nani. Kaijage.
Naam, na hapa tunaye mbunge mwingine atajitambulisha hapa na kutueleza, kisha tutazungumza naye japo kwa kifupi, manake na muda wenyewe unakaribia wa kuingia ndani ya ukumbi wa bunge.
Naitwa Sebastian Simon Kapufi, ni mbunge kutoka jimbo la Mpanda mjini mkoani Katavi.
Naam, unaendelea ni kipindi kingine.
Naendelea ni awamu yangu ya pili.
Naam. Unavyoiangalia hali ambavyo ilikuwa katika kampeni, kwanza ulitarajia, ulikuwa na matarajio ya kurejea? Maanake sehemu zina majimbo yana changamoto tofauti tofauti, ulitarajia?
Matarajio ya kurejea yalikuwa makubwa kwa sababu utekelezaji wa ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, umetekelezwa kwa asilimia kubwa, ikisaidiwa na jemedari wetu, rais wetu Magufuli. Kwa hiyo kwa kupitia utekelezaji wa ilani tulikuwa tunayo mengi ya kuzungumza, kuambia wananchi wetu tumefanya hili, tumefanya hili, tumefanya hili. Kwa hiyo matarajio kwamba ningerejea ilikuwa ni dhahiri.
Naam, kuna jambo ambalo unasema kwamba pamoja na utekelezaji huo, lakini unasema kwamba hili likitekelezwa vizuri zaidi pengine italeta imani zaidi ya watu na kuboresha maisha ya watu, maanake ndio lengo la uwakilishi, kwamba wawakilishe na utekeleze yale ambayo wao wanahitaji. Yapi ambayo unafikiri angalau mawili ya juu unasema haya nafikiri bado haijafika katika asilimia ambazo ungependa ziwe?
Ya nishukuru kwa ujumla wake, kwa maana ya miundombinu. Mkoa wetu wa Katavi kama unavyofahamu tuko pembezoni, lakini serikali hii ya awamu ya tano imefanya vizuri. Sasa hivi kuna umaliziaji wa barabara kutoka Mpanda kwenda Tabora, lakini kuna umaliziaji wa barabara kutoka Mpanda kwenda Kigoma, na kuna kiwango cha barabara hapa katikati ya mbuga ya Katavi. Eneo la barabara likikaa vizuri, na tujue tena kuna mkakati wa kuitoa barabara kutoka Mpanda mjini kwenda Karema, kwenda kuungana na bandari ili tuweze kuchuma uchumi wa kutoka Kongo. Haya yakifanyika, eneo la miundombinu, achilia swala la maji na umeme, maeneo hayo tukiyafanya, swala zima la kuendelea kuifikisha nchi kwenye uchumi wa kati kwa mkoa wetu wa Katavi litashamiri.
Hayo ni matamanio yako, umefuatilia kama yako kwenye ilani?
Si tu kwamba yako kwenye ilani, kazi inaendelea. Kazi inaendelea. Hili jingine la ujenzi wa reli ya standard gauge kwenda Karema, ujenzi wa bandari, ni mambo yako kwenye ilani na utekelezaji unaendelea. Ndio maana kwenye wakati wa uchaguzi tulikuwa na kauli mbiu, acha kazi iendelee.
Hili bunge ambalo sasa umekuja hapa bungeni, kuna wengine ulikuwa nao kipindi kilichopita hawapo hivi sasa, unaweza ukalizungumziaje unavyoliona kwa muundo wake, na wana wengi wa bunge ni wa Chama cha Mapinduzi, unaionaje na matarajio yako katika Chagiza hoja na kuishauri serikali.
Ya moja kubwa, mimi nifarijike, uwepo idadi kubwa ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi ni imani walionayo kwa chama chetu. Lakini uwepo wa sura mpya, mimi niseme tu swala zima la uongozi ni kupokezana vijiti. Naamini katika hilo sisi wote kwa pamoja, nia yetu ni kuijenga nyumba yetu. Hatuna sababu ya kugombea fito. Tutapeana ushirikiano na yale ya msingi ya kusukuma mbele utekelezaji wa ilani tutayafanya kwa pamoja.
Nakushukuru sana Mbunge Kapufi kutoka Mpanda mjini kwa mazungumzo yetu haya mafupi.
Nakushukuru sana kwa muda huu mlionipatia.